Kwa habari zote ambazo zinatrend mtandaoni, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambalo la maandishi mekundu. Afu kisha tokea alama ya kengele utaibonyeza. Asante. Bwana, bado tunazidi kutiririka mtandaoni kwa zile update za video ambazo zinasumbua. Kwa hiyo nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambalo lina maandishi mekundu. Afu kisha kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uzidi kupata notifications za video ambazo zinasumbua. Bwana, wengi tunamfahamu Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media ambaye anatangaza kipindi cha Alazaro. Bwana, Diva the Boss basi alikuwa anamtupia sana vijembe Diamond Platnumz, na ikionekana kwamba Diva alikuwa anamsupport sana Harmonize, ndio maana alikuwa anamtupia vijembe Diamond Platnumz. Na pia Diamond Platnumz alishawahi kumjibu Diva na kusema kwamba Diva alishawahi kutaka kazi pale Wasafi FM, basi akamnyima. Ndio maana Diva anamrushia sana vijembe Diamond Platnumz. Na sasa hapa majuzi bado tumeona kwamba Diamond Platnumz ameamua kumpeleka Diva mahakamani. Yaani kuna fomu ambayo inamhitaji Diva aje tarehe hiyo kadhaa mahakamani. Labda nikusomee hii fomu hapa ilivyoandikwa. Fomu hii imeandikwa kwamba hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Shauri la madai namba 44 mwaka 2020. Nasibu Abduli Juma Isaki aka Diamond Platnumz mdai vs Loveness Malinzi aka Diva mdaiwa. Kwa Loveness Malinzi, Dar es Salaam, kuitwa shaurini. Kwa kuwa mdaiwa ameleta madai yake ambayo maelezo ya mdai yameeleza katika nakala ya madai ambazo zinaweza kupatikana katika mahakama hii. Kwa hiyo unahitajika kuhudhuria mahakamani hii binafsi au kwa wakili au mwakilishi ambaye anaruhusiwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020 saa 7 mchana. Angalia kama haukuhudhuria siku iliyotajwa hapo juu, mahakama ikithibitisha kama mmepokea kuitwa shaurini itaweza kutoa hukumu kuwa umeshindwa. Hati hii imetolewa kwa amri yangu na chapa ya mahakama leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hakimu Mkazi Mkuu Kisutu, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kwamba hii fomu iliandikwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020 na Diva the Boss basi anahitajika aende mahakamani tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 saa 7 mchana, ambao ni mwaka huu na mwezi huu wa 3 Diva anahitajika aende mahakamani akajibu mashtaka. Kwa hiyo Diamond Platnumz Simba uvumilivu ulimshinda baada ya vijembe vingi kutupiana na Diva the Boss, basi Diamond inaonyesha basi uvumilivu ulimshinda. Na kama ufahamu akaunti ya Diva the Boss, basi utaingia Instagram, na kama unavyoona hapo juu picha hii hapo juu nimekuwekea hii hapo ni akaunti ya Diva the Boss. So the Boss wenyewe wanavyoita. Kwa hiyo bana, Diva lazima aende mahakamani baada ya Diamond kwenda kumshtaki. Bwana sanuka kwa lako ya Msafi Media.